Katibu msimamizi katika idara ya utumishi wa umma na masuala ya jinsia Rachel Shebesh na mwenzake wa idara ya teknolojia na mawasiliano, ubunifu na masuala ya vijana Nadia Ahmed Abdalla wamejieleza kuhusu kukabiliana na matatizo ya kiakili na kutoa wito kwa Wakenya wanaokabiliwa na matatizo kama hayo kujitokeza hadharani na kutafuta msaada. Wakizungumza na vijana katika kaunti ya Isiolo wakati wa kampeni ya Kenya ni Mimi, wamesema kuwa Wakenya wengi wanakabiliwa na matatizo ya kiakili kimya kimya, wakati wanaweza kupata msaada mara moja ikiwa watajitokeza hadharani.
It wasn't easy. It almost took my life. I went into one of those very deep depressions, because depressions are at different levels. I went into a depression for a year plus, where I could not move, I could not communicate, and I could not do much. And I did that when I was already elected a women rep. And so when I disappeared, many people just thought I was being lazy and not doing my work, but I had gone into depression. How did I survive it? One, by acknowledging it. By acknowledging it. And then number two was to go for help. And when I went out there to look for help, I realized there are too many opportunities. If you walk into any health center today, any health center, and say that you are feeling depressed, you will be treated like any other person who comes in saying they have a headache or saying they have a backache.
Basi mtazamaji, kufikia hapo naweka kikomo kwenye taarifa za KTN leo wiki.